Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye video ya leo nitawaonyesha jinsi ya kupika kaimati za shira ya nje kwa njia rahisi sana. Kwa hivyo kwenye mahitaji hapo niko na unga ambao ni nusu, nikaongeza na kama kikombe kimoja 550 grams ya unga. Niko na hamira kijiko kimoja, iliki, alafu hapo nitaongeza na vanila kiasi. Hapo vanila yangu nimeweka vifuniko viwili. Alafu nitaweka na samli, ambapo samli nitaweka kijiko kimoja na nusu, na pia unaweza ukatumia mafuta badala ya samli. Hapo mimi nimetumia samli safi, lakini unaweza kutumia mafuta ama samli ya kawaida. Alafu pia katika kuchanganya unga wangu nitatumia glasi 4. Kwa hivyo hapo ninatia glasi maji kiasi kuangalia uzito wa unga wangu mwanzo. Kwa hivyo hapo nitatumia glasi 4 kamili, nitachanganya unga wangu vizuri. Na pia ili unga wangu uchanganyike vizuri nitatumia mkono kama hivyo. Ndio rahisi kuchanganya unga wa kaimati. Kwa hivyo nitachanganya unga mpaka uwe mzito kama hivyo, kiasi hicho yani. Ukishakuwa mzito kiasi hicho ndo unajua kwamba unga wako wa kaimati uko tayari. Kwa hivyo utawacha unga wako ufure ama mpaka uumuke. Kwa hivyo hapo mimi nimewacha unga wangu mpaka ukaumuka. Na baada ya unga kuumuka tutaanza kukanga kaimati zetu. Hapo niko na kibakuli na kijiko. Kibakuli changu nimetia maji na nikabandika mafuta yangu motoni. Mafuta yakishashika moto tutaanza kukanga kaimati zetu. Hapo ninaweka kijiko kwenye maji alafu ninakata kama hivyo, kwa sababu ili kaimati zetu zishishike katika kijiko, ndio maana nimeweka maji. Kwa hivyo baada ya hapo kaimati zetu zikishashika rangi kama hiyo light brown, utazitoa kwenye karai. Utazitoa kwenye karai uendelee kukanga kaimati zilizobakia. Na baada ya hapo kaimati zetu ziko kama hivyo. Hapo ni kabla sijaweka shira. Kwa hivyo sasa tutaanza kutayarisha matayarisho ya shira. Hapo niko na sufuria nimeweka maji kikombe nusu, alafu nitaweka na sukari robo. Nitaweka na sukari robo katika sufuria yangu, alafu nitaongeza na vanila. Nitaongeza na vanila, halafu niwache shira yangu ichemke kwa moto mdogo kwa takriban dakika 10 hivi. Kwa hivyo shira ikishaanza kuwa kama hivyo kuna tanata, ndio huwa shira yetu iko tayari. Hapo nitaitoa shira katika sufuria, niweke kaimati, halafu ile shira niiweke, ninyunyizie kwa juu kama hivyo.
Baada ya kutia shira yangu kwa juu kama hivyo, nitachukua kaimati nianze kuzirusharusha ili shira iingie katika kila kaimati, kila kaimati ishike shira. Na baada ya hapo kaimati zetu ziko tayari kama hivyo, tayari kwa kuliwa. Na unaweza kuandaa na kula kaimati kwa kahawa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video kama utaipenda. Asanteni.